Dalili za kufifia kundi la G7 katika uchumi wa dunia. Mkutano wa mawaziri wa fedha na wakuu wa benki kuu ya kundi la G7 la nchi zilizoendelea kiviwanda ulifanyika Niigata, Japan, na kama ilivyokuwa katika mikutano mingine ya nchi za Magharibi na washirika wao, mkutano huo pia umeathiriwa na masuala ya kisiasa na usalama, ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine, suala la nyuklia la Korea Kaskazini na hatimaye Uchina. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen na waziri wa fedha wa Japan Shun'ichi Suzuki walikutana pembezoni mwa mkutano wa G7 kujadili vikwazo dhidi ya Russia. Hii ina maana kwamba nchi wanachama wa G7, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Japan, Uingereza, Marekani na Canada, hasa Marekani, zinahisi kikamilifu mabadiliko ya nguvu ya kimataifa kutoka magharibi hadi mashariki, na kwa kuwa hazina uwezo wa kushindana na kudhibiti mabadiliko hayo, zinafanya mikakati ya kuzusha na kuibua matatizo ya mikingamo ili kuzusha migogoro ya kimataifa. Na mfano wa wazo jambo hilo ni mgogoro wa Ukraine, ambapo Marekani inajaribu kuitumbukiza dunia katika hali ya machafuko kwa kutumia njama hiyo inayotekelezwa kwa mahesabu makubwa. Raja Singh Yadavi, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema inaonekana kuwa kundi la G7 limefika mwisho wa mstari na sasa kuna dhihiri makundi mapya na yenye ushawishi mkubwa duniani kama jumuiya ya ushirikiano ya BRICS, ambayo kwa namna fulani ni kielelezo cha maendeleo na nguvu ya mashariki dhidi ya magharibi. Katika hali hii, nchi kama Japani zitajitengenezea matatizo ya kikanda kwa kufuata kibubusa sera za Marekani. Tunapotazama mwenendo wa maendeleo ya kundi la BRICS, tunaona kuwa ni mshindani mkubwa wa G7 katika eneo la mashariki mwa dunia. Mchango wa nchi wanachama wa kundi la BRICS katika uchumi wa dunia umeongezeka kwa zaidi ya 8% tangu kuanzishwa kwa kundi hili mwaka 2009 hadi 2020. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia mwaka 2009, wakati kundi la nchi zinazoibukia kiuchumi linalojulikana kwa jina la BRICS lilipoundwa, likiwa na nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, sehemu ya nchi hizo tano katika pato la taifa la dunia ilikuwa asilimia 19.5. Mwaka 2009 jumla ya pato la taifa la Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini lilikuwa dola bilioni 9.662 na mwaka 2020 ilifikia dola bilioni 20.646 kwa polepole na kufikia asilimia 24.4 mnamo 2020. Kwa hivyo, kwa ushirikiano wa nchi hizi tano, sehemu yao katika uchumi wa dunia imeongezeka polepole na kufikia asilimia 24.4 mnamo 2020. Sambamba na kupata ustawi wa kiuchumi, nchi hizo pia zimeamua kutumia sarafu zao za kitaifa badala ya dola Marekani, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa hadhi ya uchumi ya Marekani duniani. Matokeo ya utafiti wa taasisi ya Econ Macro ya Uingereza yanaonyesha kuwa jumla ya pato la taifa la nchi za BRICS ni zaidi ya jumla ya pato la taifa la nchi za G7. Kwa msingi huo, inaonekana wazi kuwa nguvu ya masuala mbalimbali za kisiasa na kiuchumi inahama kutoka magharibi na kuelekea mashariki. Kwa sababu hiyo, Marekani ambayo imetangaza mbele sera ya kuanzisha vita baridi na nchi za mashariki ikiwamo China na kuziunganisha nchi kama Japani katika vita dhidi ya Russia, inajaribu kupindua meza kwa maslahi yake kwa kuonesha kuwa ulimwengu wa magharibi umeungana. Mtaalamu wa masuala ya kimataifa Lee Myung-dong pia anasema lengo la Marekani ni kuibua migogoro ya kiusalama katika maeneo mbalimbali ili kuathiri ukuaji na ustawi wa uchumi wa nchi za mashariki. Kwa hivyo Washington inajaribu kudumisha hadhi ya magharibi kwa kutumia migogoro ya kiusalama, lakini unaonekana kuwa hali ya mambo inakwenda kinyume na matakwa ya Marekani kutokana na kuimarika miungano kama ule wa BRICS. Kwa vyovyote vile, kutokana na hamu ya nchi kama vile Argentina, Iran, Indonesia, Misri, Mexico, Pakistan, Saudi Arabia na baadhi ya nchi nyingine kujiunga na kundi la BRICS, tunaweza kusema kuwa kundi hili linaelekea kuwa muungano muhimu zaidi wa kiuchumi duniani ambao utazuia njama na majaribio ya nchi za magharibi ya kutaka kuathiri vibaya ustawi wa uchumi wa mashariki. Kwa kutilia maanani hayo yote, inaonekana kuwa kundi la G7 haliwezi tena kutumia ubabe wake wa kiuchumi kwa ajili ya kutwisha na kulazimisha maoni na matakwa yake kwa uchumi wa dunia. Na hii ina maana ya kufifia kwa nguvu ya magharibi na tawi lake la kiuchumi, yaani kundi la G7. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wizara ya mambo ya nje ya Marekani inatafuta taarifa za ziada kuthibitisha kifo cha raia wa Marekani katika mji wa Artemovsk ambapo Ukraine wanaita Bakhmut. Naibu msemaji mkuu wa idara hiyo Vedant Patel amewaambia waandishi wa habari.
Anasema tunafahamu taarifa hizo za kifo cha raia wa Marekani huko Bakhmut na tunaendelea kutafuta uthibitisho wa ziada. Kama unavyojua, uwezo wetu wa kuthibitisha ripoti za vifo vya raia wa Marekani nchini Ukraine ni mdogo sana, lakini ningerudia ujumbe wetu kwa raia wa Marekani kwamba wasisafiri kwenda Ukraine kutokana na mzozo huu wa silaha, msemaji huyu aliongeza. Vile vile wanasayansi wa Urusi wanasoma na kuchambua ndege isiyo na rubani ya FPV iliyotengenezwa na Marekani ambayo inatumia teknolojia sawa na zile zilizotumiwa na NASA wakati wa mission ya Mars. Mkuu wa kituo cha Russia cha Complex Unmanned Solutions Dmitry Kuzyakin amesema. Anasema tulipokea kombe la ndege isiyo na rubani ya FPV iliyotengenezwa Marekani ambayo wapiganaji wetu walifanikiwa kukamata katika eneo maalum la operation. Kwa sasa wataalamu wa kituo hicho wanachunguza bidhaa hii. Kwa maneno yake, kipengele kikuu cha drone ni vipengele vya betri vinavyotumia teknolojia sawa na zile zinazotumiwa na NASA kwa misheni yake ya sasa ya Mars. Wanaruhusu kifaa kufanya kazi hata katika joto la chini sana. Mwanasayansi huyo pia alisema ndege hiyo isiyo na rubani imefungwa mfumo wa kibunifu wa udhibiti wa upakiaji na inaweza kutumika kwa kazi mbalimbali: uchunguzi, uchimbaji madini, shambulio, misheni ya kamikaze na mingineyo. Kwa maana hiyo, inatumia mfumo maalum wa kudhibiti aina mbalimbali za milipuko kulingana na aina gani ya vifaa vitawekwa kwenye drone, Kuzyakin alisema. Pia alisema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani ina injini zilizotengenezwa na Marekani ambazo kwa kweli haziwezi kununuliwa kwa uhuru. Inavyoonekana injini hizo zimetengenezwa kwa ajili ya kijeshi pekee, aliongeza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.